Nafumba nafumbua, naona wapepesa macho mtazamaji hapo hapo ulipo. Hii ni chaneli yako unaipenda ya Kenyatta Market FM. Mie wako nahodha kiongozi Zuba, ama niite mwana mama Zubairi, nitaitika. Mti hukatiwa chini, huwezi ukapanda juu ukakata mti kisha wataka uanguke, haiwezekani. Mti ukatiwa chini, na asali kuchovya ni lazima ujiandae, hauendi tu hivi hivi, kwani pale pale kuna kwa na askari kali ambapo ni nyuki, watakung'ata na utarudi kama umefura usoni ama mwili wote umevimba. Wanasema kukula nyama ya ulimi ina maana mengi tu, sio masengenyo, sio umbea na mengineyo tofauti tofauti. Ulimi hauna mfupa, ulimi ni mdogo, ulimi wajenga na bado wabomoa. Katika habari zetu yasemekana jana tarehe 16 huu mwezi wa 4 mwaka wa 2025, baadhi ya wafanyikazi wa Kenyatta Market walishikwa na ghadhabu kusikia mmoja wa viongozi kutoka kwa ofisi kuu kuwatangazia kuwa wajiandae kukata license, la sio hivyo watakuwa wenye kuchukuliwa hatua kali. Na hiyo oda ilitoka kwa City Hall, na bado yasemekana hao hao wana Kenyatta Market ndio waliopeleka ripoti kule kuwa Kenyatta Market ni soko kubwa na imekaa muda mrefu bila kukata license, na hiyo ni mojawapo kuweza kurudisha uchumi wa nchi nyuma. Sisi kama wanahabari tulifululiza moja kwa moja hadi ofisi kuu na kuweza kumpata chairman ambapo ni Bwana Moses Wenani na kuweza kutueleza haya.
Yeah, okay, jana tarehe 15 tuliitwa tuende City Hall kwa Director of Markets. Kufika City Hall tulienda officials watatu because ilikuwa ni kama emergency meeting. Tulienda Anna Joseph, Charles Awino secretary na mimi. Wale ni officials wenye walikuwa. Kufika ndani ya City Hall kwa boardroom fourth floor kwa Chief Officer of Trade tunapata Peter Okidi, Magimluya, Judith Agwambo na huyu Mboya wa kushona viatu wako ndani ya boardroom, na licensing officer, head of licensing officer anaitwa Mr. Bongo, walikuwa ndani ya boardroom jana. Kufika huku tukaanza kuulizwa compliance rate ya Kenyatta Market, kwa nini compliance iko chini? Mimi nikawaambia Kenyatta Market has been paying license, compliance rate yetu ya Kenyatta Market ni over 80%. So the head of licensing Mr. Bongo akaconfirm kwamba Kenyatta Market payment compliance yake ni 75%. So akasema incitement yenye nimeletewa kwa ofisi yangu sio real. Hiyo ilipomalizika, tukakuja kwamba tukaenda kwa ajenda za kuongea mambo ya term limit, tukaongea mambo ya mikutano kwa soko, tukaongea mambo ya accountability, tukaongea mambo ya use of vulgar language in the market. Tulipoongea kwa hiyo mkutano, director akapeana orders ambazo alisema hakuna mikutano ya kisiasa itafanywa kwa soko before campaign time, which is mwezi wa 9. Akasema kitu kama term limit haiwezi affect uchaguzi wa Kenyatta Market kwa sababu term limit ni ya president na governor peke yake. Akasema chairman wa Kenyatta Market hata akitaka kuwa elected 50 years, ikiwa watu bado wanampenda watamuelect. So tulipopewa hizo orders zenye zilikuwa zitaandikwa kesho kila mtu aone, tukarudi huku. Sasa organizing secretary leo amejaribu tu kubrief watu ile kitu iliendelea jana City Hall. Na ndio unaona watu ambao walikuwa City Hall wanaleta incitement, ndio kelele unaona inakuja kwa soko. Kwa sababu kama wanataka uchaguzi, wanaenda City Hall kutafuta kitu gani?
Kura haziko City Hall, ziko Kenyatta Market. Waongee na watu wa Kenyatta Market, wauze ajenda yao, wapewe kura, wakuwe viongozi. Lakini wakipeleka incitement City Hall, sasa kama next week nasikia licensing officer watakuja hapa, na itakuwa mbaya sana ikiwa viongozi tunaweza enda kwa extent ya kuincite watu wa City Hall wakuja waumize wafanyabiashara. Kwa hayo machache, ningependa kuadvise hao watu ambao wanatafuta viti, tafadhali mkuwe wangwana kidogo, muongeleshe watu, kama watawapenda watapea kura, lakini msiende City Hall na mseme kwamba Kenyatta Market hailipi license. Hiyo ni kuharibu jina ya Kenyatta Market, na wajaribu wakuwe watulivu so that mwezi wa 12 tarehe 2 tukutane kwa debe tafadhali. Wa prepare na tukutane kwa debe. Asanteni.